Askari wetu hawa wa doria wa uhifadhi wa wanyamapori yani TAWA walikuwa katika shughuli yao ya kawaida ya kufanya doria katika eneo moja la Isante katika pori hili tengefu la Igombe. Kulitokea mtafaruku kidogo ambayo ni jambo baya lilijitokeza. Askari hawa walivamiwa na inawezekana kabisa aidha ni majambazi au ni majangili ambao waliomo humu katika hifadhi hii ya pori la Igombe. Walifanya mashambulizi, majambazi hao au majangili ambao hatujajua walifanya mashambulizi kwa askari wetu, waliwafyatulia risasi, lakini kwa umahiri kabisa askari wetu hakuna risasi iliyowapata, hakuna manake hatukupata majeruhi katika askari wetu. Zile risasi zilipiga upande wa kushoto wa gari ambayo askari wa uhifadhi walikuwa wanaitumia. Nazidi kuwapongeza askari hawa, hawakureact mpaka kuleta maafa au kuleta jambo lingine baya. Walipambana nayo kwa mbinu za kiuaskari, hatimaye majangili hao wakatokomea kusikojulikana. Sasa jambo hili ni baya. Jambo hili ni baya kwa sababu sisi kama serikali na askari wetu wa wanyamapori tunao jukumu la kuhakikisha raia wetu wanaozunguka maeneo haya, hasa kipindi hichi cha kilimo na vipindi vingine vyote, kuhakikisha uwezekano wa kulala na kuamka wakiwa salama, lakini kuwahakikishia usalama wao wanapoenda shambani na kurudi majumbani mwao ili kuendelea na shughuli zao za kawaida za kila siku. Sasa majangili hawa bado wapo katika mapori haya, na tunatoa wito waweke silaha chini na ili jambo lisijirudie. Vikosi tunavyo vya kutosha na ulinzi katika eneo hili la Isante na maeneo mengine yanayozunguka pori hili tumeuimarisha vya kutosha kwa kushirikiana kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na askari wetu wa uhifadhi wa TAWA na vikosi vingine vyote tulivyo navyo hapa. Tumeimarisha ulinzi wa kutosha, tunaamini kwamba watu wetu wataendelea na shughuli zao kama kawaida. Lakini hawa majangili, natoa wito kwa kweli tutapambana nao. Kama hawatakuwa tayari kuweka silaha chini na hawatakuwa tayari kutoka katika pori lililohifadhiwa kisheria, basi sisi kama serikali kwa kutumia vikosi vyetu tulivyo navyo, kiukweli tutapambana nao vya kutosha, kwa sababu alama hiyo na jambo hilo lilolifanya la kufyatulia askari walio katika doria kulinda raia wetu na kulinda mali za Tanzania hii, wamewafyatulia risasi. Sasa itakuwaje raia wetu wa kawaida? Kwa ndio maana tunajiimarisha na tumeshajiimarisha, tutapambana nao. Nitoe wito, kama kweli wanatutazama na wanatuona, basi jambo hilo walilolifanya tunalikemea na halipendezi katika macho na umma wa Tanzania. Waweke silaha chini na waondoke kabisa kutoka katika hifadhi hii. Tutapambana nao usiku na mchana.